Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo all the way from Wasafi. Hapa namzungumzia bidada Zuchu bana, kufunguka mwanzo mwisho sababu ambazo zimemfanya kumwonea huruma Anjella ambaye kufikia hatua ya kumpatia zawadi ya gari. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nimekusogezea siku ya leo, mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, kwamba juzi kati hivi kulikuwa kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii kwamba bidada Zuchu bana amemzawadia gari aina ya Subaru bidada Anjella ambaye alikuwa msanii wa mzee mzima Harmonize kwenye record label ya Konde Music World, na sababu kubwa ambayo imemfanya au kupelekea mwanadada Zuchu bana kumzawadia gari bidada Anjella ni kutokana na yeye mwenyewe Anjella bana, kwenye moja interview ambayo amefanya na cha habari hapa nchini Tanzania, asikia Anjella akizungumza kusema kwamba amekuwa akitembea umbali mrefu sana, lakini pia amekuwa akichelewa interview mbalimbali kisa hana gari. Na kitu ambacho mtangazaji alimuuliza mwanadada Anjella ni kwamba kwani kipindi fulani hivi nilikuwa nakuona upo na Zuchu na mlikuwa mna project wewe na Zuchu. Kitu ambacho alijibu Anjella ni kwamba ni kweli yeye na Zuchu na project, na ukweli ni kwamba kuna nyimbo ambayo tayari wameshaiandika na muda sio mrefu ataiachia hiyo nyimbo. Sasa huyu mwandishi wa habari bana alimwambia Anjella kwamba kwa nini usimuombe Zuchu, kwa nini usimjaribu Zuchu kumuomba gari, huenda akakusaidia, kwa sababu Zuchu bana huaga anaga roho ya kukunja. Na ndipo hapo ambapo Anjella aliamua kumjaribu Zuchu mbele ya hii interview kwa kumpigia simu na kumwambia kwamba my sister Zuchu, naomba unisaidie gari kwa sababu nimechelewa kufika hapa kwenye interview na nimekuwa nikitembea umbali mrefu sana, nadhani unafahamu kwamba niko na tatizo la mguu kwa sababu tokea nimeondoka kwenye Konde Music World kiukweli nilikuwa sina kabisa gari ambayo nilikuwa natembelea mwanzo, Harmonize alinipokonya dadangu, kwa hiyo naomba unisaidie niweze kupata gari. Kwa hiyo Zuchu alimjibu Anjella kumwambia kwamba atamzawadia gari, na kweli ni kwamba juzi kati hivi Zuchu alitangaza kuonekana kwamba akimzawadia gari mwanadada Anjella, na watu walizungumza mengi sana kusema kwamba Zuchu bana na roho nzuri kwa sababu tokea Anjella ameondoka kwenye record label ya Konde Music World, Harmonize alimpokonya gari. Kwa hiyo kitendo cha yeye mwanadada Anjella kutembea kwa mguu alafu mguu wake unamuuma imekuwa kama vile sio kitu kizuri kwa upande wa mwanadada kama Anjella ambaye ni mlemavu bwana. Kwa hiyo kitendo cha Zuchu kumsaidia Anjella imekuwa kama baraka hivi, lakini pia imeonekana kwamba Zuchu ana moyo wa kusaidia watu, kwa kwamba kwa mambo ambayo alikuwa akiyafanya Anjella wakati yupo kwenye record label ya Konde Music World ya mzee wa Harmonize bwana, alikuwa akijishindanisha sana mwanadada Zuchu, na kiukweli Anjella alikuwa akimzungumzia vibaya sana Zuchu kila siku, kuonekana kwamba ana uwezo wa kumudu na kuonekana kwamba ana uwezo wa kushindana naye. Mambo alikuwa mengi sana, kumbe Anjella alikuwa akitumiwa na mzee Harmonize ili kumpoteza mwanadada Zuchu. Kwa hiyo Zuchu ni uungwana wake tu, angechukulia yale ambayo alikuwa akimfanyia Anjella kipindi kile kwenye Konde Music World, sasa ni kama Zuchu angeweza kumsaidia gari mwanadada Anjella. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamefurahishwa na hiki kitendo cha Zuchu bana kumzawadia mwanadada Anjella gari, na Zuchu alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba atafanya mpango Anjella ajiunge kwenye record label ya mzee Diamond, hapa anazungumzia Wasafi, kwa maana kwamba Zuchu atamfikishia wazo mzee Diamond ambaye ni mpenzi wake ili aweze kumsajili mwanadada Anjella. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii tokea siku ya juzi jana mpaka hivi leo. Mitandao mbalimbali ya kijamii imekuwa ikiandika story moja tu ya kumhusu Zuchu kumzawadia gari mwanadada Anjella ambaye alikuwa kwa mzee mzima Harmonize bana. Hapa naizungumzia record label ya Konde Music Worldwide. Sasa siku ya leo bana, kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Zuchu amefunguka mwanzo mwisho sababu ya yeye bana kumzawadia gari mwanadada Anjella kwenye moja video clip ambayo aliposti mwenyewe kwa kuzungumza kusema kwamba Anjella alikuwa kwenye record label ya Harmonize, hapa naizungumzia Konde Music Worldwide, na wakati yupo kwenye record label hiyo bwana, kwa mujibu yeye mwenyewe alikuwa akipata tabu sana, lakini mimi binafsi nilikuwa nafahamu ya kwamba huenda Anjella akiendelea kuwa kwenye record label ya Harmonize atapata mafanikio makubwa sana, lakini kumbe imekuwa ni tofauti, kwa maana kwamba tokea Anjella ameondoka kwenye record label ya Harmonize bana, Harmonize kwanza amemdhulumu pesa zake Anjella, lakini pia Harmonize bana, kitu ambacho alikifanya kwa Anjella ni kwamba alimpokonya gari, lakini pia Harmonize kitu ambacho alikuwa akifanya ni kumnyanyasa Anjella wakati yupo kwenye record label yake na kumnyima mshahara. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu ni kusema kwamba kitendo hiki bana, tokea amenihadisia Anjella tokea ameondoka kwenye record label hiyo bana, ukweli ni kwamba kilinigusa sana, lakini hakuniambia kuwa anataka gari, lakini mara ya pili alivyoniambia kwamba anataka gari nikaona kwamba isiwe tabu, kwa sababu yale yote ambayo alikuwa akiniambia alikuwa amenikaa moyoni, na ukweli ni kwamba mimi kama mwanamke na huyu ni mwanamke mwenzangu ilikuwa ikiniuma sana, lakini mbaya zaidi kwamba ana shida ya mguu. Sasa kitendo kile bana, kiukweli nimejifikiria sana kuona kwamba hichi kitu bana sio kizuri, ni heri nimsaidie mwanamke mwenzangu, kwa sababu mimi ukiachana na usanii pia mimi ni binadamu, siwezi kujua kesho yangu, kwa sababu leo hii naweza nikamnyanyasa Anjella alafu Kesho yangu Anjella nikamkuta sehemu ambapo labda mimi nimeshayumba nahitaji msaada, akashindwa kunisaidia. Kwa hiyo mimi kama binadamu nimetunza hii fadhila na ubinadamu kwa sababu huyu ni mwanamke mwenzangu. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kuonesha kwamba sababu ambayo imepelekea kusababisha yeye kumzawadia gari Anjella kutokana na mateso ambayo amekuwa akipitia tokea ameondoka on record label ya mzee mzima Harmonize. Lakini alifika mbali zaidi Zuchu kusema kwamba pia vitisho ambavyo alikuwa akipata kutoka kwa Harmonize, kwa maana kwamba kuna pesa ambazo Harmonize alimpa Anjella kwenye mikataba yao, lakini ilionekana kwamba kama vile Harmonize bado hakumaliziwa zile pesa na Anjella, na Anjella aliahidi kwamba atamlipa Harmonize, lakini tokea ameondoka kwenye record label ya Harmonize, bwana Harmonize alikuwa akimtishia sana mwanadada Anjella kutaka amrudishie kile kiasi cha pesa ambacho walikubaliana, na mwanadada Zuchu ameahidi kwamba kama Harmonize ataendelea kumsumbua Anjella basi hizo pesa pia Zuchu atazilipa. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu kufunguka sababu ambayo imepelekea kusababisha yeye bana kumzawadia gari bidada Anjella all the way kutoka Konde Music World kipindi hicho bana, wakati yupo kwenye usimamizi wa mzee mzima Harmonize, na hivi sasa bana yuko huru tokea ameondoka kwenye mikono ya CEO kutoka Konde Music World. Hapa anamzungumzia bwana mkubwa Harmonize. Lakini baadhi ya mashabiki bana wamezungumza mengi sana juu ya hili, wengine wamempongeza Zuchu kuonekana kwamba huu ni ungwana ambao ameufanya kama nilivyokuambia hapo, lakini kuna baadhi ya mashabiki bana wameona kwamba kama vile si ungwana, kwa maana kwamba Zuchu amefanya hivi kama vile kutengeneza mazingira ya kujikuza hivi, kwa sababu ameamua tu kupita na upepo wa Anjella kutokana na kwamba yeye mwenyewe alitangaza kwamba anaujua albamu yake na itakuwa ni albamu ya kwanza hapo Wasafi. Kwa hiyo aliona kwamba huu upepo wa Anjella bana apite nao, na kama watu hawaamini kwamba wakawa kusubiri kuona kwamba kama Anjella anaweza kweli kusainiwa kwenye record label ya mzee mzima Diamond. Hizi ni kiki tu ambazo Zuchu ameamua kupita nazo ili aweze kutrend, kwa sababu mtu kama Zuchu bana kupoteza milioni 10 milioni 20 sio kitu cha amini, ni kitu cha kawaida tu kwa upande wake, kwa maana kwamba Subaru haizidi milioni 20. Kwa hiyo ameamua tu kupoteza milioni 20, huenda akaingiza pesa nyingi sana kwenye hii albamu ambayo amekuja kuitambulisha kwa kupitia upepo ambao ameutumia. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba Zuchu anatafuta trending tu na wala hakutoa hii gari kama vile kutoka moyoni, kwa sababu huwezi mtu kumsaidia alafu kuanza kumtangaza kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu tuliona Zuchu alipomzawadia gari Anjella aliitisha waandishi wa habari. Kwa hiyo imeonekana tu kwamba kama vile kumdhalilisha tu Anjella. Ni kitu ambacho wamezungumza mashabiki ambao hawapendi wala hawafuatilii mambo ambayo amekuwa akiyafanya Zuchu, na kuweka wazi kusema kwamba huu sio uungwana ambao amefanya Zuchu, bali ni kumdhalilisha tu Anjella. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend kama nilivyokuambia hapo na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho tumekusogezea? Unadhani kwamba ni kweli Zuchu ametoa msaada kutoka moyoni kwa mwanadada Anjella, au ameamua tu kufanya hivi ili kupita na upepo ili aweze kuuza albamu yake ambayo ametuahidi kwamba ataiachia soon as possible? Drop your comment juu ya hiki ambacho tumekusogezea. I hope umeenjoy, utafikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo zingine kale ambako tunatenda Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andika subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Ologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more up.